Mpendwa mtazamaji, wewe unayetufuata, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Na wewe Muislamu ambaye unatufuata, nasema asalamu alaikum. Basi mbele zako ni rafiki yako ambaye unampenda na ambaye anakupenda, ambaye ni Kasidika Ale, na kuletea somo fulani ambalo litaweza kukusaidia, na somo lenyewe linasema Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu au Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Somo hili ukitafuta katika Biblia utaweza kulipata, lakini neno Utatu Mtakatifu mwenyewe hutalipata. Ni kama vile tu neno Biblia halipo kwenye Biblia, lakini ni Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho tunakiamini, lakini neno hilo Biblos huwezi ukalipata katika Biblia. Na ndiyo maana fundisho la Mungu mmoja katika nafsi tatu liko kwenye Biblia, lakini kupata neno hili Utatu Mtakatifu ndiyo hutaona, lakini ni fundisho la Biblia. Fundisho hili tumeleta kwa sababu gani? Ni ili wewe uweze kumjua yule Mungu wa kweli na wa pekee, ili uweze kupata uzima wa milele, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe na mimi tupate uzima wa milele. Na unapofungua Biblia yako hapo katika Yohane wa kwanza 5:7, hapo tunapata fungu ambalo tunaanza nalo, na lenyewe linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Fungu hili tunalipata katika Biblia nyingi kama vile King James Version, hata vile Biblia nyingine ya New International Version na kadhalika, hata yale mabiblia ya zamani ambayo yanapatikana, mabiblia yale ya karne ya kwanza, kama vile tunapata kwenye library ya London ya karne, kwenye karne ya 5 kabisa kumeweka Biblia ambayo yani ni Codex Alexandrinus. Hapo ukisoma utapata neno hili Baba, Mwana, Roho Mtakatifu katika fungu hilo la Yohana wa kwanza. Ndiyo maana Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibiblia, na ndiyo maana Yesu mwenyewe kwenye Mathayo 28:19 akasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivyo inaonekana ili mwanadamu aumbwe kwa mara ya pili, azaliwe mara ya pili, inabidi nafsi tatu zitumike, kama vile wakati binadamu aliumbwa kwa mara ya kwanza, baba yangu na baba yako Adam, hawa watatu walisema Mwanzo 1:26 hapo na 27, akasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe kinachoruka. Hivyo Mungu wa utatu alitumika katika kumuumba mwanadamu, na ili mwanadamu aumbwe mara ya pili na kuzaliwa mara ya pili, inabidi hizi nafsi tatu ziwepo pale. Ndiyo maana tunapoendelea na somo hili inakuwa ni somo nyeti, pia somo nzuri. Lakini pia wanadamu katika ile Mwanzo 11 aya 7, wakati walijenga mnara wa Babeli, bila shaka Mungu alizungumza na Baba, Mwana, Roho Mtakatifu walizungumza na kusema tushuke tuwachanganyie lugha zao. Hata kwenye Mwanzo ile 3:22, wakati binadamu ameasi na kukosea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu alisema, tazama huyu amekuwa kama mmoja wetu. Hiyo ikionyesha kwamba kuna Mungu mmoja lakini mwenye nafsi zaidi ya moja. Na hivyo kwenye Isaya hata 6 ile aya yake ya 8 wanasema ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hivyo Isaya 6 aya yake ya 8 inaonyesha kwamba Mungu ni mmoja lakini anakuwa na nafsi tatu. Yaani ukifika mbinguni utamuona hapo Mungu Baba, Mungu Mwana ambaye ni Mungu Neno, lakini pia utampata Mungu Roho Mtakatifu. Ndiyo maana katika ile Kumbukumbu la Torati 6 aya yake ni ya 4, wanasema sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Lakini ukichunguza Biblia ya Kiebrania vizuri utapata hiyo Bwana Mungu mmoja imeandikwaje? Inaandikwa katika lugha ya Kiebrania, yaani Elohim. Na hiyo neno Elohim ina maana kwamba ni Mungu ambaye ana nafsi zaidi ya moja, kwa sababu Mungu mmoja ni Eloi. Mungu zaidi ya mmoja, hiyo him inawekwa pale kama ikionyesha wingi fulani. Hata kwenye Mwanzo 1:1 imeandikwa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Mbingu na dunia. Acha nitasoma fungu hili maana ni fungu muhimu sana ili tuelewe huyu Mungu mmoja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo neno iliyotumika hapo katika lugha ya Kiebrania ni Elohim, ikiwa na maana kwamba Mungu ni mmoja lakini Kuna uwingi, yaani yupo Baba, yupo Mwana, lakini pia yupo Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ukisoma katika ile Zaburi ya 82 aya yake ni ya kwanza, wanasema Mungu amesimama katika kusanyiko la Mungu, naye anahukumu miungu, ikiwa na maana kwamba Mungu mmoja amesimama katika ile kusanyiko ya Baba, yaani Mwana anasimama katikati ya Baba na Roho Mtakatifu ili kutoa hukumu kwa binadamu, kwa sababu Mungu ni mmoja, lakini kuna nafsi tatu za milele, na katika hawa watatu hakuna mkubwa, hakuna mdogo, hakuna yule ambaye alimuumba mwenzake na hakuna yule ambaye kamzaa mwenzake, isipokuwa tu ni katika mpango wa wokovu, na hilo ni fundisho lingine. Ndiyo maana nitataka mimi na wewe tupate mfano fulani katika kitabu cha Mhubiri sura ya 4, sura ya 4 aya yake ni ya 12. Hapo wanasema ikiwa watu wawili watajiunga pamoja wataweza kumshinda mtu. Na kamba, labda nitasoma fungu hili ili uelewe vizuri, kwa sababu napenda tusafiri pamoja na wewe katika fundisho hili, maana ni fundisho la maana na la msingi. Ila Mhubiri 4 aya yake ni ya 12 nasema, ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, watu wawili wanaweza kumkabili adui na kumshinda. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Hapa nakupa mfano wa kamba moja, lakini kamba hiyo inakuwa na nyuzi ngapi? Na nyuzi tatu. Na mfano hii itakusaidia kuelewa Mungu mmoja ambaye anatumika katika nafsi tatu. Basi nitataka utazame kamba hii, mpendwa mtazamaji. Kamba hii inaitwa kamba, lakini ni kamba tu. Unaitazama hapo, unaitazama ni kamba hii. Lakini unapoangalia kamba hii vizuri, inakuwa na nyuzi tatu. Nyuzi tatu hizi hazifanye hii kamba kuitwa makamba, hapana. Nyuzi tatu zinaundwa pamoja, lakini inaitwa nini? Kamba. Halafu tukiondoa nyuzi mbili hapo, tunaondoa nyuzi mbili, hii itaendelea kuitwa nini? Kamba. Na halafu tukiacha nyuzi mbili pamoja, nyuzi mbili pamoja tutaiita nini? Kamba. Na hivyo hizi kamba tatu uliziona zikiwa pamoja ukaziita kamba. Zilipokuwa mbili pamoja uliziita kamba, moja pamoja uliita kamba. Ikiwa na maana gani? Sasa nikufundishe kitu kutokana na mfano huu. Mungu ni mmoja, wakiwa watatu wote ni Mungu mmoja. Ukiwakuta wawili wote ni Mungu mmoja, na akiwa peke yake ni Mungu mmoja, kwa sababu kwa Mungu moja jumuisha moja jumuisha moja, jawabu ni ngapi? Ni moja. Na hivyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wote wanakuwa Mungu ngapi? Mungu mmoja, na wala sio miungu mitatu. Ndiyo maana andiko likasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana wangapi? Mmoja peke yake. Neno Elohim ikitumika pale ikiashiria kwamba Mungu ni mmoja, na ndiyo maana hata mwanaume na mwanamke ni wawili, lakini Biblia inasema ni mwili mmoja. Mmoja anaweza kafariki, mmoja anabaki hai, lakini bado wataitwa kuwa ni mwili mngapi? Mmoja, endapo huyo mtu anakuwa hai. Ni kusema ikiwa na maana kwamba Mungu ni mmoja, lakini wanakuwa ni watatu. Basi pamoja na haya yote, ndiyo maana ilipelekea Mtume Paulo akatakia watu mibaraka hii ifuatayo ambayo nataka kukusomea katika barua ya Wakorinto ile, Wakorinto ile ya pili, Wakorinto ile ya pili, Wakorinto wa pili 13:14. Hapo tusafiri pamoja usikie maandiko inasema nini kuhusu mibaraka ambayo Mtume Paulo alitakia watu. 13:14 inasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amin. Yaani neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nanyi nyote. Amin. Ikiwa na maana kwamba Mungu Baba yupo, Yesu Kristo iko na Roho Mtakatifu iko, na hawa wanatumika katika kufanya nini? Katika kukubariki binadamu wowote. Lakini nikana kwamba haitoshe, hebu tuangalie tena, hata Mtume Petro alikuwa akitumia mambo haya haya katika ile Petro wa kwanza, ile Petro wa kwanza 1 aya yake ni ya pili inasema, ninyi ambao mlichaguliwa tangu mwanzo na Mungu Baba kulingana na alivyotangulia kuwajua kupitia kwa kazi ya utakaso wa Roho katika utii kwa Yesu Kristo, Kunyunyiziwa damu yake. Yaani hapo unapata Mungu Baba, unapata Mungu Mwana, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu katika kile kitendo hasa cha kuzaa mtu mara ya pili, yaani mtu awe kiumbe kipya. Ndiyo maana nitapitia pitia haraka tu maandishi fulani fulani ya vitabu vya waandishi fulani ambavyo waliviandika. Waandishi hawa wameandika na utaweza kufuata tu. Kuna kijitabu kidogo ambacho inakuwa ni katika Review and Herald. Kuna mwandishi wa kitabu hicho amesema hivi: yupo Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Yaani hata mwandishi huyu ni mwandishi ambaye nampenda sana, najua huenda na wewe unampenda. Yeye anasema kwamba yupo Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele. Hiyo tumepata katika Review and Herald ambayo ni toleo la 1988 ukurasa wa 16. Lakini kuna nukuu nyingine katika Evangelism ukurasa wa 614 na 615 na nukuu hiyo inasema, zipo nafsi tatu hai katika utatu wa mbinguni. Wale wampokeao Kristo kwa imani watabatizwa katika jina la hawa watawala wakuu watatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na watawala hawa watashirikiana na raia hawa watiifu wa mbinguni katika jitihada zao za kuishi maisha mapya. Hiyo ni nukuu nyingine, lakini nukuu nyingine katika The Ministry of Healing kwenye ukurasa wa 422 inasema, kama Wakristo tunakiri zipo nafsi tatu katika uungu mtakatifu, lakini zenye kusudi moja, nia moja, tabia moja, ila nafsi tofauti. Huyu ni mwandishi ambaye nampenda sana, ambaye ni Ellen G. White, na anakiri kwamba zipo nafsi tatu katika uungu mtakatifu. Isitoshe, inaendelea nasema kwamba dini ya Kikristo siyo imani katika miungu mitatu tofauti, badala yake ni imani katika Mungu mmoja anayedhihirishwa katika nafsi tatu zitendazo kazi kwa umoja mkamilifu. Kuna nukuu nyingine ninapokimbilia kumaliza, ni nukuu ambayo tena tunaipata katika Evangelism ukurasa wa 615. Inasema, tunahitaji kutambua kuwa Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi kama Mungu alivyo nafsi, anatembea akikanyanga viwanja hivi. Yaani Roho Mtakatifu si nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu si uwezo fulani wa Mwenyezi Mungu au mwangaza fulani, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi, na anasema anatembea akikanyanga viwanja hivi. Kumbe ukifika mbinguni utamuona Baba pale, Mwana pale na Roho Mtakatifu wako pale, lakini kitakachokusaidia kuwatofautisha ni katika mikono ya Yesu kuna alama za misumari. Lakini tunaendelea kukimbilia kumaliza, anasema Evangelism 617 inasema mkuu wa nguvu za giza aweza tu kuzuiliwa kupitia uweza wa Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Yaani hata mfalme wa giza, yaani shetani mwenyewe anaweza kuzuiliwa katika ile nafsi ya tatu ya uungu, yaani Mungu Roho Mtakatifu. Na hivyo inaendelea inasema hivi, twapaswa kushirikiana na watawala watatu wakuu wa mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na watawala hawa watatenda kazi ndani yetu wakitufanya tuwe watendakazi pamoja na Mungu. Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linakubaliwa hata na Biblia, hata na waandishi wengine. Basi tunapohitimisha somo lenyewe, basi tunaambiwa maneno ifuatayo katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 22, nayo imenukuliwa katika Evangelism 65, inayo inasema, katika kazi kubwa ya kumaliza tutakutana na fadhaa ambazo hatuelewi namna ya kuzishughulikia, lakini hebu na tusisahau kuwa mamlaka tatu za mbinguni zinatenda kazi kwa mkono, yani kwamba mkono wa mbingu umeshika gurudumu. Mungu aweze kukubariki, uweze kumwamini Mungu mmoja ambaye anatumika katika nafsi tatu za milele, na hivyo uweze kubarikiwa. Bwana awe nawe. Asante.